Mungu atusaidie. Amen. Ndio maana kila mtu anabidi gangani na uzima wa milele. Banaanza niangalia mimi niliimba, mtu akinikuta njiani na ananikalisha, anamwambia baba, huyu mama yako ashakazeeka sasa, ukaache kafe tu kafunike. Na mwenyewe alikaloga kakazee kama naliwaza nini. Bana niambia mimi nikazee ni mzaa baba yangu, na mimi mtumbo wa baba yangu niko mtoto wa nani? Bana mimi nizaa nani? Ni mzaa baba yangu. Ndio maana ukiwa na mwili utumikie Yesu. Na kabla hii mwili yako yaanza isha, weka Yesu mbele. Baba analia, mtoto huyu wangu wa nani huyu? Mdogo. Kwa nini anakuwa mzee? Hivyo mnamuona tumbo lilibaka. Kufa hafi, kupona haponaki, anateseka kati. Lakini Yesu nilikuwa namwambia Yesu uko wapi? Kumbuka uimbaji. Nikageuza maombi, nikawaza kachao kakiniua mimi. Mtu wa Mungu kakacheka. Nikasema niliomba kifo ili nisije nikaloga. Hivi mume wangu alinibeba kwetu. Nikakaa sasa mikono wa kwetu, nikageuza maombi. Nikasema Mungu usikubali nife. Niongezee maisha ya kuishi ili nikipona mchawi afezeheke. Nikaanza omba uponyaji, nikaanza omba kupona. Baba, siko tena kwa wale wachawi, niko kwetu, niponye niende na upili Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Matumaini ya kuishi hayapo, lakini imani inaniambia ndaishi. Matumaini ya kusema ndapona hayapo, lakini Roho inaniambia omba uishi, pana kufa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kenye kiko ndani yako, ambia Mungu ningali ndaishi. Kuna ndoto uko naota. Hivi tunakaa hapa. Kuna watu tunakuwa nawaangalia hivi. Unaweza kukutana mwezi wa 12, sikukuu hawatakuwepo. Lakini ombea maisha yako kumaliza mwaka. Unaweza kukutana tuko hivi hapa. Kuna mmoja tukutana tukifikisha mwezi wa 11, 12. Mtu amefisha baba, amefisha mama. Haujui ni siri za nani? Za Mungu. Ni kazi yako kusema hii mwezi Mungu kinga familia yangu nilinde na mimi. Lakini ndio unakuta watu wako busy hawajui kinachotokea. Kile kinatokea anaanza laumu Mungu, wewe ni mbaya. Mungu haiko mbaya. Mungu alikwambia usiombe. Anza ombea siku za mbele na miezi ya mbele kabla hujafikiria. Amen. Mungu mimi anipendi. Akupendi. Nani alikwambia usiombe? Hivi tuanze ombea mwezi wa 9 tunakimbia mwezi wa 10 Mungu. Tusaidie mwezi wa 11. Mungu tukusaidie mwezi wa 12. Sikukuu ya miaka. Baba nisipoteze familia. Na mimi nisipoteze. Baba anasema anataka uwao. Kugongwa na gari. Mwingine naye akasema mbingu zimemsaidia. Hapa hapa anakuja kanisani. Mtu anakuja kusali. Wapi anamwambia ni bebe. Utakuta baba wa pikipiki amepona kwa sababu ya huyo mwenyewe alikuwa anakuja kanisani. Tenda wema na uende. Amen. Kale baba yangu mwenyewe kwa kwenye pikipiki. Nitikisie kwanza baba yangu. Unajua jirani yako malaika wako wa kanisani ndio wamemuokoa. Utajikuta angekuja yeye mwenyewe angejiingiza hapo mazima na naenda. Lakini mbingu zikamwambia wewe baba huyu hapa akuokoe leo. Malaika wako huyu baba, huyu baba hapa. Amen. Ndio akakupeleka kwenye pikipiki. Na Mungu akaona mtu wako aende kanisani, malaika shuka uende naye. Lakini ule hapa jirani atakufa leo. Baende na huyu jirani yake ampandishe leo kubeba. Miaka iko ya kubeba. Leo anakukuta ni njoo nikubebe. Amen. Hivyo ndio Mungu anatumika. Hizi ni nyakati kuzimu kumeomba damu. Na kumeomba damu njia kama tatu. Njia ya magonjwa, njia ya ajali barabarani, njia ya mavita. Unaona vita viko na nyamwangika. Unaona vita namna watu wanafariki. Ukisikia Kongo usiseme, Ukraine usiseme, Urusi usiseme. Huko Gaza na Israeli usiongee. Na maisha Sudani yeye shakuwa shamba ya vita. Bawane leo kesho wawane. Sasa unajiuliza dunia iko wapi? Waarabu ndio tujue. Tunajua nchi zetu tunajua, lakini nchi zingine hatujui. Yote damu shetani anakunywa. Sasa ni kuomba Mungu awe anazuia. Hapa tunaombea uchaguzi wako upite vizuri. Shetani aishatega kinywa. Sema mpaka ninywe damu. Na Tanzania ni nchi ya amani, nao waanze ugomvi na kupigana na kuuana. Lakini tunaambia Mungu, hii nchi ni nchi inapokea watu wengi. Usikubali. Kubali wenyewe watapita, wapite, wabebe kitu. Lakini damu isifanye nini? Isimwagike. Iwe maombi yetu mimi na wewe. Wewe Ikifika hapo tuseme wenyewe wako Kigoma, vita ikitokea Tanzania, Kongo kuna vita, wataenda wapi? Watavuka wapi? Burundi nayo wako wanawaza vita ipo. Hakuna amani dunia nzima. Wewe ombea nchi yako tu, pambana na hali yako. Jina la Bwana libarikiwe. Vita iko Kongo, Burundi hawasinzii. Tukifika mpakani mpaka wanachaji, mpaka wanakucheti, mpaka kichwa kinauma. Burundi ukilala asubuhi, kesho yake wanakuja kila nyumba wanapekua. Kila kukipita siku mbili wanapita mwai, wanapita mwaka kanani. Wanapekua kila siku kwa sababu ya nini? Jirani ana matatizo. Wasije wakaingiliwa. Dunia kwa sasa hatuna makimbilio. Makimbilio ni kwa nani? Kwa Yesu. Ndio mimi niko nawaza. Hatuna makimbilio mengine. Mungu atusaidie. Mungu hataki watakatifu wateseke. Mungu anapenda watakatifu waendelee kuwa vizuri. Mungu akanisaidia ile tumbo kuvimba. Nalala usiku, malaika anakuja ananigusa, nikumalizie. Ananiambia hii tumbo yako nataka pasuka, uwe na moyo, kaze roho. Ukipasuka uwe ndani ya Yesu, ukipona uwe ndani ya Yesu, ukifariki ndani ya Yesu. Akaomba, akaondoka. Alipoomba ukasha asubuhi, asubuhi yake maji kaanza toka mtumbo yangu. Haipasuki kwanza, ikatoa maji. Maji kaanza toka, maji ikaisha. Maji ilipoisha, uchawi ulibaki kwenye tumbo, nikawa mzima. Baba akafurahia, mume aliyenibeba kwetu, akamwambia njoo mke wako amepona. Mume akaniangalia akashangaa, akasema umepona, ulikuwa ushakuwa mfu. Nini tu? Nikasema kukumbusha Mungu uimbaji. Baba akasema mtoto wako amepona, nini tu? Hapo baba shatu kama Mungu, mtoto akipona atakuwa wako. Niliasi nikamuosha kwa akili zangu mbovu, unisamee. Ndio baba hapo alishaomba msamaha. Sasa hapo anaona napona, watu wanafurahia. Baba anasema nitakurudisha kwa mume wako. Mume anasema hautarudi, kaa tu kwa baba, nakuja kukubeba. Mama anasema usirudi tena kwa ule mume wako. Nikamwambia mama, ule ni mume wangu, kuachika ni vibaya na kuachana ni vibaya. Lakini vile mume wangu ananiambia nikae, atakuja kunichukua nipeleke maeneo mengine, tusiende kwao kwa mama yake, hakuna shida. Ile mkubaki, kitofu kikaanza vimba, ndio kidonda ninacho. Kikaanza vimba, kikaanza jileta. Nikamwambia baba, kitofu kinavimba. Baba kaniambia, nilikwambia uganga wa kienyeji, ulikataa. Nikasema nimekataa. Yaani nikupeleke sasa wapi? Nikasema nipeleke kwenye maombi. Angalia mchungaji anayeomba aniombee. Mungu abariki wachungaji wanaoomba Mungu. Amen. Sasa nikapelekwa kwa yule mchungaji. Kutembea kabisa masaa mawili. Nikafika akaniombea. Na kabla hajaomba akaniambia hivi, wewe una matatizo. Nilikuta naombea watu kanisani, naombea mmoja mmoja, akamaliza watu waka. Akaniambia mimi nilikuwa mafungo ya miezi miwili. Huyo mchungaji alikuwa mafungo ya miezi miwili. Akaniambia usiongee. Nikasema ndio. Akaanza niambia namna nililogwa. Akaniambia vile vile vya wale watoto. Akaniambia mwenyewe alikuloga, walimuomba nyama ya kula. Wenzake wachawi. Ashakula watu wa watu, naye inabidi naye atoe. Akasema nina kamtu kakali, akalogeki. Napenda kutangazia hivi, walio na Yesu hawalogeki. Usiwe na woga. Shikamana na huduma ya Mungu. Baba anasema maneno mawili makubwa. Anasema mliombea mgonjwa na ule mgonjwa amepona. Maombi ya watakatifu yanaponya watu. Si maombi yenyewe mnaona mtandaoni. Mnanielewa? Si maombi ya chumvi na nini? Na maji. Si maombi ya udongo na nini? Na mafuta. Mimi sikuombea. Ni maombi yenyewe unajitoa. Mtu alikuwa mafungo ya miezi miwili. Anajifungia ndani na mimi nafika na matatizo yangu. Alikuwa ananiangalia tu ananiambia. Ananiambia waliloga hivi. Ananiambia mkitofu yako mko nyama ya mtu. Ananiambia angalia, walikaa kwenye kikao, wakasema huyu mtu ni mkaidi. Wakasema vile tumloga alogeki, tuchukue kitofu cha mwingine mtu mwenyewe alifariki, tuweke kwenye chakula ale atakufa. Kitofu kinawaka haraka. Wakachukua ile nyama ukala bila kujua na inakaa kwenye kitofu chako. Lakini aliyekuloga aliombwa apate mtu wa kula akakutoa wewe. Nikasema ndio. Akanambia kusema upone. Akanambia nyingine maneno mawili. Aliyekuloga ni mkubwa, anazidi waganga wa kienyeji. Ukipelekwa uende kwa waganga wa kienyeji, yeye ndio mkubwa. Yeye ataua tu.
Tena anafanya nini?